Bwana, moja kati ya tatizo kubwa ambalo analiface superstar huyu kutoka hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuhura Othman, na of course kwa wengi wanamjua kwa jina la Zuchu. Ni kutokana na hichi kitendo ambacho kimekuwa kikimwattack so many times kuhusiana na masuala yake ya kimapenzi au kimahusiano. Kumbuka kwamba yuko kwenye mahusiano na superstar mwingine ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na of course amekuwa ni mentor pia kwa Zuchu kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa kimuziki aweze kufika katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu kadri ambavyo anazidi kuendelea kutoa muziki wake ndivyo ambavyo pia anazidi kuendelea kuexcel siku hadi siku. Tumeona ubunifu wa hali ya juu sana ambao anautoa kwenye muziki wake, na huu umezidi kuwaburudisha wale fans wake ambao wamekuwa wakiupenda muziki wake mzuri ambao amekuwa akiutengeneza kila siku. Na naweza kukumbusha ngoma yake ya mwisho kuweza kuachia basi ni Antena, ambayo of course mtaani imekuwa ikipigwa sana na watu wakivibe nayo katika level hali juu sana, kwa sababu ya ule ubunifu na ile naweza nikasema ile creativity hali juu ambayo ameweza kuiweka kwenye muziki wake kuweza kuhakikisha kwamba ana provide ladha ambayo ni ya kiutofauti sana katika industry ya music, lakini pia na kufanya muziki wake bwana kuweza kuwa ni una taste fulani hivi ambayo ni ya kitofauti sana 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 sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba Zuchu bwana leo ameshindwa kujizuia dhahiri shaili kabisa unaonekana kutokana na kwamba ni moja kati ya swala ambalo limekuwa likimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, na of course kupata uvumbuzi kwa upande wake anaona kama vile ni maajabu makubwa sana, kwa sababu alikuwa anasubiria muda huu kwa kipindi cha muda mrefu sana, na akihitaji kuweza kutimiza ndoto hii ambayo imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana, akiamini kwamba one day one time itakwenda kutimia, na ikitimia basi itamletea impact ambayo ni nzuri sana kwa upande wake, hasa kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu atakuwa ametimiza ndoto zake mbili ambazo alikuwa anaziota kwa kipindi cha muda mrefu. Ndoto yake ya kwanza ni kujenga familia na Diamond Platnumz, it means kwa kupata watoto na vitu kama hivyo, akiwa anaota kwa kipindi cha muda mrefu kwamba anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiona treatment ya Diamond Platnumz kwa watoto wake ambao amewapata na wazazi wenza wengine ambao alishawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi before ya kuja kuwa na Zuchu, mtu kama vile Zari the Boss Lady ambaye of course miaka 2015 ndo aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka hivi sasa na Zari the Boss Lady. Vivyo hivyo kwa Tanasha Donna, ambako huku pia ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye of course pia amekuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ni kipenzi kikubwa sana cha Diamond Platnumz na mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra, lakini wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. So treatment kama hiyo of course imekuwa ikimfanya Zuchu pia hata kwenye ile Father's Day kuweza kujikuta anaandika ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz ya kwamba amekuwa akipenda sana namna ambavyo amekuwa akiwa treat watoto wake na familia yake kiujumla, lakini bado kwa upande wake hajamtendea haki kwa kutokumpatia watoto na vitu kama hivyo. So imekuwa ni shauku yake ya muda mrefu sana kuweza kuhakikisha kwamba anatimiziwa ndoto hiyo kubwa ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. So taarifa kama hizi pindi ambapo zinakuwa zinakuja kwa upande wake ya kwamba anakwenda kutimiziwa ndoto hizi, basi direct ni kwamba zinakuwa zinavuka furaha, zinavuka mipaka ya furaha yake kwa level ya hali ya juu sana. So mwisho wa siku anajikuta ana express zile feelings zake, na kila mmoja anakuwa anajua kwamba Zuchu yuko katika mazingira gani kwa hivi sasa kutokana na vibe ambayo yuko nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifurahia katika level ya hali ya juu sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kwa upande wake imekuwa kikimpa hali fulani hivi ya level ya hali juu sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa na viral sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuweza kumfanya Zuchu kushindwa kuweza kujizuia kabisa na kuweza kujikuta ameweza kufunguka mazito sana kupitia mtandao wake wa Snapchat, ambako huko mara nyingi amekuwa akishare vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia kwenye maisha yake ya kawaida ya kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa ya watu bwana imezidi kushangazwa na vitu ambavyo of course Vimezidi kuendelea kuchukua hatamu mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na vikimhusu Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kutokana kwamba ni kama vile furaha yake imeweza kukithiri, na of course wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa umefurahi sana, lakini pia usifanye maamuzi pia ukiwa uko na huzuni sana au umechukia sana, kwa sababu almost utaweza kufanya maamuzi ambayo yanaendana na hisia zako za wakati huo, sio yale maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi kwa namna moja nyingine. So hiyo ni moja kati ya show ambayo imeenda viral sana baada ya Zuchu bwana kuweza kuweka wazi kwamba za ndani ifikapo 2025 ndo mwaka wake ambao atakwenda kutimiza ndoto yake hiyo kubwa ambayo alikuwa nayo ya kuweza kupata mtoto, lakini pia na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Na haya yote ni kutokana kwamba Diamond Platnumz ameamua kuweza kumpromise na kuweza kuweka wazi tu kwamba atakwenda kumtimizia ndoto hiyo ambayo yeye amekuwa akiiota kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia haya bwana DC Mwijaku ameweza kuyaweka wazi au kuyaandika wazi kupitia kipindi chake cha Leo Tena pale Clown FM, akiweza kuweka wazi kwamba 2025 basi tutegemee kuweza kualikwa kwenye show kubwa ambayo itaweza kufanyika ya harusi ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, masuperstar wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course wamekuwa wakikimbiza sana katika industry ya music na kufanya muziki uzidi kwenda viral na kupokelewa katika level ambayo ni hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.